Na mtazamaji, karibu sasa tuingie ndani ya mada hii leo. Kama tulivyokudokezea ni kwamba tutakuwa tunaangazia mustakabali wa wanafunzi ambao hawakufanya vyema katika mtihani wa KCSE na hata pia pengine katika mtihani wa KCPE, mtihani wa darasa la 8. Manake kuna wengi ambao baada pengine ya kutofanya vyema wakaamua kwamba hawataki kuendelea na masomo ya baadaye. Je, wanafunzi kama hao wanafanya nini maishani na kuna chochote ambacho wanaweza kufanya ili kuweza kujimudu maishani na kuwa watu wa kujitegemea? Kabla ya kuingilia moja kwa moja ndani ya mada, nataka tuangazie takwimu. Hapa tunazo takwimu za matokeo ya mtihani wa KCSE. Hapa tunayo idadi ya wanafunzi ambao walifanya mtihani mwaka 2019 ambao ni mwaka jana. Idadi ya wanafunzi hao ni 600,999,745 na idadi ya wale waliofanya mtihani mwaka 2018 ni 660,204. Na pia katika hawa waliofanya mtihani kuna wale ambao walibobea mwaka 2019 na ni wanafunzi 627 ambao walipata alama ya A. Mwaka 2018 wanafunzi waliobobea na kupata alama ya A ni wanafunzi 315. Hao ni waliobobea. Na mwaka 2017 kuna wale ambao hawakufanya vyema walipata alama ya D kwenda chini, ni wanafunzi 314,035. Mwaka 2018 ni wanafunzi 345,897 na mwaka uliopita kuna wanafunzi 319,370 ambao walipata alama ya D kwenda chini. Swali ni je, tukijiuliza katika ile idadi ambayo wanafunzi ni wengi tu zaidi ya 600,000 ambao walifanya mtihani, na kama tulivyoona katika takwimu hapa ni kwamba wanafunzi 319,370 wamepata alama za D kwenda chini. Ina maana kwamba wanafunzi hawa hawatakwenda katika vyuo vya university, vyuo vikuu yani. Je, watakuwa wanafanya nini? Tumepata kuzungumza na baadhi ya vyuo mbalimbali na wakatueleza kwamba ziko kozi ambazo wanafunzi wanaweza kufanya, kwani sio mwisho wa maisha na si mwanafunzi yeyote ama wanafunzi wote ambao wanafanya mtihani lazima waende katika vyuo vikuu. Ndani ya studio hii leo basi tunao wanafunzi kutoka chuo cha East Africa Institute of Certified Study ama ukipenda ICS, na hapa watatueleza. Pengine uanze kutueleza jina lako, unaitwa nani?
Oh, nashukuru. Naitwa Sylvia Malala.
Sylvia, ulipata alama gani katika mtihani wa KCSE?
Nilipata D minor ama unasema da kuondoa.
Wameshaelewa, ulipata D minor. Na hivi sasa uko katika chuo na unafanya kozi ya upishi.
Ndio.
Ni kozi ambayo ulikuwa umeitaka kuifanya ama kwa sababu ya kuwa hukuweza kupata nafasi ya kwenda chuo kikuu ndio ukaamua kufanya kozi hii?
Sikupata nafasi ya kwenda kwenye chuo kikuu. Pale nilipokuwa nyumbani nilijiuliza naweza kufanya nini? Sasa katika hiyo harakati nikaangalia kwenye televisheni, nikaangalia the nini adverts za ICS College, nikapata hiyo shule at least ina consider watu kama sisi. So nikaenda nikawafuatilia, wakanipatia mawaidha mengi, wakaniambia ile wakanishauri kuhusu upishi, nikaelewa, nikasema ni sawa. Kutoka hapo nikajiunga nao.
Na upishi ni kitu ambacho ulikuwa unataka ama baada tu ya kupatiwa ushauri ndio ukaamua kwamba utafanya upishi?
Unajua upishi ni sanaa na kila mtu anaweza kupika, lakini si kila mtu anajua kupika.
Aha.
So nilitaka kujua kupika zaidi, angalau nimfunze mtu mwingine pale nyumbani, angalau nijiezeshe zaidi. Ndio.
Sawa sawa, tarudi kwako. Pengine nieleze na wewe unaitwa nani?
Asante, jina langu ni Sharon Mokami.
Sharon, ulifanya mtihani wa KCSE mwaka gani?
2017
Na ulipata alama gani?
nilipata alama ya D.
Alama ya D.
Yeah.
Na sanaa hii ya upishi kama alivyosema mwenzako ni kitu ulichokuwa unataka kufanya ama uliamua tu kwa vile umepata D, wacha niende nikafanye upishi?
Ni kitu nilikuwa nataka kufanya, ndani yangu nilikuwa napenda kupika. Nikaamua sawa, nimepata hii D, lakini bado kuna chuo mbalimbali pia zinatukubalia. Nika decide sawa, let me go for ICS.
Okay, sawa sawa. Na hapa tunaye mwanamume pia tumemwona amevaa kama chef. Pengine utueleze jina lako, wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Joseph Timothy. Nilifanya mtihani wangu wa kitaifa wa mwaka wa 2018 nikapata alama ya D+, na kupika ama mapishi ilikuwa ni kitu mzazi alikuwa ameona kutoka kitambo ndani yangu. Sasa akanisukuma na akanisisitiza lazima niende, na mimi nilikuwa na interest ya kupika.
Sasa nikaona acha nitii mzazi na nikuje.
Kuna yeyote katika familia yenu ambaye amefata sanaa ya upishi?
Yuko.
Nani?
Kuna mkubwa wangu ambaye bado alimaliza shule mwaka wa 2015.
Okay, kwa hivyo kwenu nyinyi sasa mumebobea katika upishi. Mtu akija kwenu ina maana kwamba vyakula viko katika hali ya juu.
Kabisa. Vyakula viko.
Sawa sawa. Mtazamaji, si hawa peke yake. Kuna kozi nyingine ambazo pia mtu anaweza kufanya, na katika chuo hiki tumearifiwa kwamba kuna mambo na urembo kama tunavyoona hapa. Nieleze pengine jina lako na ulifanya mtihani wa KCSE mwaka gani ukapata alama gani?
Shukran. Kwa majina naitwa Lucy Wamboi. Nilisoma 2016
Na ukapata alama gani?
Da.
Alama ya D.
Ndio.
Mwalimu hapa, kwani lazima wote wawe wamepata D ndio waweze kuja kufanya kozi hizi? Maanake tunajua si lazima pia kwamba mtu awe amepata alama ya chini. Kuna wengine mtu tu amepita vizuri, lakini anaamua kwamba mimi nataka kuongezea ujuzi niweze nikapata kufanya kozi kama hizi. Inawezekana?
Nashukuru sana. Kuna watu ambao wanapata alama ya juu, lakini tuna encourage wale watu wanapata alama ya chini wasiweze kuvunjika moyo ili waweze kufanya kazi kwa mikono yao. Kwa hivyo kuna wale wametaka kufanya hiyo kazi na wako na alama ya juu, lakini kuna wale wako na alama ya kiwango ya chini ambayo wanakuja tunawaongelesha, wanaweza kufanya kazi ya mikono yao.
Na hujatuambia jina lako ni nani?
Kwa majina naitwa Dorcas Kasioka.
Dorcas, wewe ndio mtaalam katika mambo ya urembo.
Mi ni mtaalamu katika mambo ya urembo.
Ukiniangalia mimi hivi nilivyopodolewa, niko sawa ama pengine kuna makosa yoyote?
Hamna makosa yoyote.
Aha. Wanafunzi wako wanaweza kupodoa mtu akawa kama mimi?
Hata more than that.
Really? Sawa sawa, wakati utatueleza, maanake tunaona huyu amekuja hapa hana hata makeup yoyote.
Yeah.
Kwa hivyo tutaona kama kweli unafanya kazi na ustahili mwalimu ama ni kujipigia debe. Nieleze, waitwa nani?
Naitwa Florence Achenge Konya.
Florence, ulifanya KCSE mwaka gani?
Nilifanya KCSE mwaka jana.
Mwaka jana.
Ndiyo.
Ukapata alama gani?
Nilipata alama ya chao ndoa.
Chao ndoa, na ukaamua kuja hapa.
Ndiyo. Ndiyo.
Ehe, kwa nini? Ni kitu gani ambacho kilikusukuma kuja kufanya mambo ya urembo pengine?
Napenda hali hii ya urembo, manake unapomwona mtu kule nje, labda ana ugonjwa wa kansa, saa hana nywele, tukisomea hii kosi angalau tunatengeza hizo nywele, wanajifunika nazo, bado wanajipea ujasiri mbele za watu.
Ni kipi ambacho kilikupatia motisha mbali na kuangalia wagonjwa wa kansa kuweza kutaka kwenda kusomea? Maanake marks ambazo umepata wewe ama alama ambayo umepata wewe ingekuwezesha kufanya kozi nyingine. Na mara nyingi walimu watu wanasema kwamba watu wanaofanya kozi za urembo hizi ambazo wanaajiriwa katika pengine salons na nini na nini, watu ambao hawakupita. Lakini tunamwona yeye amepata alama ya chao ndoa na yuko hapa amefanya.
Chenye naweza sema ni watu wengi pale nje wanaona kama masomo ya mambo ya nywele ni ya wale watu they are failures. But chenye naweza waambia ni kwamba hii masomo unafanya na passion. Kuna wale watu wanapenda, wengine wame qualify kwenda hata university, but mtu anapenda sana kufanya hii kazi.
Na umefanya hii kazi kwa miezi mingapi sasa?
Sasa niko na mwezi wa pili.
Mwezi wa pili.
Ndiyo.
Na unaweza kutengeza mtu nywele vizuri akawa sawa? Ha?
Ndiyo, manake ni kazi niliyoipenda kabisa. Sasa nikasema ingawaje watu wanaona kosi hizi lazima ukuwe na alama za chini, ningependa kuonyesha watu si hivyo. Inafaa iwe passion yako ndio inakutuma kufanya kitu.
Maono yako ni yapi sasa, mbali na kuwa ni ile passion, unataka kuwa nani baada ya kukamilisha masomo katika chuo?
Nataka niwe salonist, niwe na spa yangu kubwa, manake na sisomei nywele peke yake. Nasomea kila kitu kinachojihusisha na nywele. Kukanda mili, kupakana hizo vipodozi, manicure, hizo kutengeza miguu, mikono, zote kwa pamoja nazifanya.
Mwalimu, kozi kama hii inachukua muda gani? Maanake tayari ameshakuwa na ndoto zake, anasema anataka kuwa na spa yake kubwa. Baada ya muda gani pengine ataweza kuwa na spa yake?
Kama nilivyosema hapo awali ni kwamba hii course ni ya watu wenye wamepata mapato ya juu na ya chini. Wale wako na mapato ya juu ambayo tu wanafanya diploma ina take 1 year. Kuna wale wengine wanafanya certificate ambayo ni 9 months na kuna 6 months na tuko na special courses. Yeah.
Sawa sawa, kila laheri tunakutakia katika masomo yako, na utakapohitimu na kufungua spa yako niite, mimi nitakuwa mteja nambari 1. Nije nikupatie promotion. Haya.
Upande ule wa pili naye tunaye mwenzangu Nimrod Taabu. Pengine Nimrod, tueleze ambao umekaa nao hapo ni kina nani na ni yapi ambayo mmetuandalia kwa leo?
Naam, asante sana mwenzangu Mwanahamisi Amadi. Bila shaka mada nzuri tu kutokea ulipoanza kufanya utangulizi pamoja na vijana hawa katika taasisi ama vyuo hivi vya kiufundi. Mimi pia niko na wageni, ninaye Bwana Sylvester Emirundu ambaye ni mwalimu, nitamtaja mwalimu, amevalia kofia ya ualimu hii leo lakini yuko katika taasisi ama chuo kimoja cha kiufundi hapa Nairobi ambacho ni maarufu, na vile vile tunaye Bi Lydia Kiringithi ambaye ni mtaalam tu na vile vile mkuu wa masuala ya endelevu ya kibiashara katika taasisi inayofahamika kama Generation Kenya. Wote hawa watakuwa wananiarifu kuhusiana na maana ya alama ambazo tunazizungumzia hivi sasa na umuhimu pia wa vyuo vya kiufundi kama tulivyoona. Je, vimesaidia vijana wengi zaidi na vinastahili kuendelea kusaidia ama namna gani? Usiondoke hapo ulipo, tutakaporejea tutakuwa na waporomoshea maswali.